Kosa.
Vera Moraa, KTN.
Watahiniwa takriban 900,000 wa KCSE wanashikilia pumzi zao wakisubiri matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2024 ambao unatarajiwa kutangazwa wakati wowote kuanzia kesho. Kundi hilo la watahiniwa lilipata nyakati mgumu ikiwa ni pamoja na janga la korona lililovuruga kalenda ya masomo, kando na majanga kama vile ya mafuriko, mgomo wa walimu na hata maandamano ya Gen Z. Isitoshe, baraza la mitihani nchini lilianzisha mikakati mikali ya kukabiliana na udanganyifu ikiwa ni pamoja na kubinafsisha karatasi za mitihani. Ann Musungu anaarifu zaidi.
Matokeo yanayotarajiwa ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE kwa wanafunzi 965,501 yanatarajiwa kutangazwa wakati wowote kuanzia Alhamisi. Matokeo hayo yatahitimisha safari ya watahiniwa wa KCSE mwaka wa 2025 katika elimu ya sekondari. Safari yao ya masomo imekuwa yenye changamoto nyingi tangu mwanzo, kuanzia kusongezwa mbele kwa mtihani wao kutoka mwaka 2020 hadi mwaka 2021 kutokana na janga la korona, hadi changamoto za mwaka uliopita zilizotokana na janga la mafuriko, maandamano ya kizazi cha Gen Z na migomo ya walimu. Pia kwa nia ya kuimarisha uadilifu wa mitihani, mtihani wa KCSE wa mwaka 2024 ulianzisha taratibu mpya za kipekee, wasimamizi na waangalizi wa mitihani wakibadilishwa kusimamia vituo tofauti vya mitihani. Mtihani huo pia ulianzisha karatasi za mitihani zilizobinafsishwa zikiwa na majina ya wanafunzi na nambari zao maalum za usajili zilizochapishwa. Kundi hili pia kilishuhudia upungufu kutoka kwa wanafunzi milioni 1.2 waliojiandikisha kwa mtihani wa KCPE mwaka wa 2021 hadi 965,501 waliokalia mtihani wa KCSE mwaka uliopita. Wakati huo huo, matokeo ya tathmini ya gredi ya 6 KPSEA yalitolewa Jumanne usiku. Tofauti na mtihani wa awali wa KCPE, tathmini hiyo ilitumwa moja kwa moja kwa shule na kufikiwa kupitia tovuti. Sasa macho yote yameelekezwa kwa baraza la mitihani nchini KNEC kwa matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka wa 2024. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Tukiachana na hayo, wakazi kutoka eneo la Banita